Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosalo Joseph na karibu katika chaneli yetu nzuri ya Powerful Insight of God ama ufahamu wenye nguvu wa Mungu, ambayo itatupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kumuhusu Mungu na kuhusu Mungu anataka nini katika maisha yangu, anataka nini katika maisha yako. So karibu sana kwenye hii channel, na kama wewe ni mgeni unaweza uka subscribe, unaweza uka follow. Jina ni Powerful Insight of God, ama ukiandika ufahamu wenye nguvu wa Mungu pia unaweza ukatupata. Na kuna faida nyingi sana za kumjua Mungu, na Mungu mwenyewe anahitaji tumjue. Kuna kitu kinaitwa ibada. Ibada ni jumla ya maisha ya mtu ambaye anamcha Mungu, na kwa kawaida huwezi ukaabudu kitu usichokifahamu. Kwa hiyo kama unahitaji kumwabudu Mungu vizuri, unahitaji kumjua vizuri, kwa sababu unapopata nafasi ya kumjua Mungu unapata kujua anatakiwa aabudiweje, anataka aabudiweje. Nadhani tumeelewana mpaka hapo, na ufahamu kumuhusu Mungu kidogo. Mungu anataka tumjue vipi? Hapa tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Tunaenda kuangalia maandiko yanasemaje kuhusiana na ishu ya kumjua Mungu. Waefeso sura ya kwanza 9 na 10. 9 anasema, akiisha kutujulisha siri na mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka wakati mkamilifu, akavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vyote vya mbinguni na vitu vyote vya duniani, naam katika yeye. Baadaye tuna mwanzo wa mstari wa 9 anasema akatujulisha siri. Maana yake unapotaka kumwabudu Mungu kuna vitu ambavyo kwa kawaida huwezi ukavijua kawaida, unahitaji ukaribiane na Mungu ili Mungu aweze kukuonyesha. Maandiko yanasema siri ya Mungu ipo kwao wamchao. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba swala la kumjua Mungu, yeye Mungu mwenyewe anahitaji tumjue. Yeye mwenyewe anahitaji kumjua, ndio maana huwa anatufunulia, anatuletea mafunuo, kuna Bible tunasoma na vitu vingi tunavijua. Ukiingia ndani zaidi katika swala la kumjua Mungu, kuna vitu vinaitwa hekima ya Mungu na mambo mengi kumhusu Mungu. Chaneli hii itatusaidia sana kuweza kuelewa mambo mengi mengi sana kuhusu ufalme wa Mungu, kuhusu mambo ya rohoni, kuhusu huduma na karama. Kwa hiyo usiishie hapa. Naamini huko tunakoendelea Mungu ataendelea kufanya vitu vikubwa juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema.